Simama kwenye malango, hebu ombeni huyu mama kwenye malango. Maana yeye mwenyewe amefanywa kuwa msukule. Ombeni ile jina. Wewe tunataka tujue. Haya, nyinyi amewatuma nani? Kawatuma nani? Eh?
Jina lako Yesu fungulie Baba
Hebu sikia. Kawatuma nani? Kawatuma nani?
moto wako Baba ukamwashe moto
Anaitwa nani jina?
Naambia jamani,
ndani ya nyumba yao, ukasema kwa jina
Namtaka jina, nataka jina hapa.
jamani,
lako Yesu aliye hai, nguvu ya damu zote za giza zinaziachilia Baba kwa jina lako ulio hai.
Mko wangapi kwanza? Mko wangapi? Mko wangapi? Eh?
Baba, tunavunja nguvu za waganga, tunazivunja nguvu za waganga, tunazivunja kwa jina la Yesu Kristo ulio hai.
Mko wangapi? Wangapi nataka jina, nataka nani? Eh? Mko wangapi?
Bwana tunasema Bwana,
Pigwa kwa Yesu Kristo. Mko wangapi? Na kuapisha kwa jina la Yesu. Mko wangapi?
kwa jina la Yesu Baba, tena Baba,
Eh? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi kwa huyu mama?
tenda Bwana kwa jina la Yesu tunazivunja
Eh?
wengine wako pembeni, mimi ndio niko nimekuja jamani, mniache.
Ndio nauliza mko wangapi? Hakuna cha kuja hapa. Mko wangapi? Eh?
tena kwa jina
Mnamsumbua mama, mko wangapi?
tena Bwana kwa jina lako
Eh?
Ila ametutuma jamani, tulikuwa tunajikata, yeye anatutuma.
kwa jina la
Tunamwambia jamani, tumwache, yeye anatutuma tu jamani.
Nani anayekuwa anawatuma sasa? Haya, mtaje hapa haraka sana.
Yupo, yupo, alitukataa jamani, atatuua ukimtaja.
Mtaje hapa. Mtaje hapa. Sasa kwa mimi ndo niwaue sasa. Kwa mimi niwaue. Eh?
Eh, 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 basi mtuue tu.
Niwaue. Nataka niwaue. Sasa nawaua nyinyi na huyu aliyewatuma. Sawa?
Mm, mm, mm,
Umesikia? Haya, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya
Pigwa.
jina
Na aliyewatuma.
mm, mm.
Pigwa. Aliyewatuma. Pigwa.
tunawaua
Piga misukule yote inayomsumbua mama. Piga misukule yote inayomsumbua mama.
jina la Yesu kwa jina
Piga misukule yote. Piga na aliyewatuma. Pigwa.
tenda Bwana kwa damu yako Yesu aliye hai,
Pigwa mpaka mfe. Pigwa kufa kwa Yesu Kristo. Chapa upanga wa Roho Mtakatifu. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwenye
Hamtamweka tena wale kwa jina la Yesu.
mstari wakapambane na adui walio waganga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pigwa wote kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia ndoa yake Bwana, achilia ndoa yake Bwana, achilia ndoa yake Bwana, achilia kwa damu yako Yesu
Kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu Kristo moto mara saba. E Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwachia Regina, ukamwachia kwa damu yako Yesu Kristo, ukamfungulie kwa damu yako Yesu Kristo, ukampe akili na ukweli kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo. Naachia kwa huyu mwanamke Regina katika jina la Yesu. Sema amina. Haya, kaa. Amina. Kwa jina la Yesu Kristo. Elizabeth nakutoa. Huyo mtu aliyekuwa anataka achukue familia nzima amsukule. Nyie watoto wadogo wadogo. Nyinyi watoto wadogo wadogo. Watoto wadogo wadogo. Kisa jua. Nyinyi watoto wadogo wadogo kwa jina la Yesu Kristo na nimechukua. Pigwa wewe. Maso. Pigwa wewe. Pigwa. Kwa giza. Pigwa teketea. Pigwa teketea. Wewe mkuu wa giza uliyemchukua huyu mwanamke na ukamfanya kuwa msukule wako. Pigwa wewe. Mfanya kuwa msukule. Mfanya kuwa roho msukule. Hata angefanyia mnasema hatapendeza. Hata angefanya. Pigwa kwa Yesu. Moto masaba. Moto masaba. Na kutoza nguvu zako wewe. Haya, rudisha mwanamke. Eliza kwa jina la Yesu Kristo. Haya, na kutoa kwenye hizo roho za msukule. Eliza. Na kutoa hizo roho za msukule kwa jina la Yesu Kristo. Agata. Kwenye malango ya Eliza. Haya, haraka sana. Huyu sio msukule wenu kuanzia sasa hivi. Hiyo roho hiyo. Na mnachukua babake tena mnafanya mnamuingiza misukule. Na huyu mzee mnamuingiza misukule. Yaani baba huyu. Pigwa kwa Yesu Kristo. Naona wachinja misukule wote. Na wachinja misukule wote. Nyinyi wakuu wa giza mliotuma misukule kwa hii familia.
Mliotuma misukule kwa hii familia na wao wachawi. Wewe mchawi, wewe baba mchawi, wewe baba mchawi ambao umetesa hii familia kwa muda mrefu. Sasa kwa jina la Yesu Kristo. Moto mara saba. Moto mara saba. Moto mara saba. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu namkomboa Eliza kwa jina la Yesu Kristo. Nakatakata kila roho za msukule na iziua zote. Naziua roho zote za msukule. Kufa. Kufa roho za msukule. Kufa. Zote kufa. Kufa. Kwa jina la Yesu. Moto nakatakata roho za msukule. Nazikatakata roho za msukule. Nazikatakata roho za msukule katika kufa, katika kufa, katika kufa, katika kufa. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho za msukule kufa chini ya kitanda hicho. Chini ya hicho kitanda. Chini ya hicho kitanda. Chini ya hicho kitanda. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Moto mara saba. Pigwa mkuu wa giza wewe kwa jina la Yesu Kristo. Moto mara saba na kuchoma Ukimchoma na wewe na kuchoma kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Moto mara saba. Naachia moto mara saba. Haya, kufa kabisa. Unakufa kabisa. Hata kama angefanyeje, mnasema ngozi yake haitabadilika. Atakuwa ni hivyo hivyo tu. Mnasema hatapendeza. Mume wake atamuona wajabu ajabu. Wewe kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nakukata na kuchana chana wewe msukule, na kuchana chana wewe msukule, na wewe mkuu wa giza uliyesimama kwenye familia, pigwa kwa jina la Yesu. Hawa watoto wa kipepo wote kufa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wa kipepo wote kufa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia moto wa damu ya Yesu Kristo. Hilo tumbo lake la rohoni ambalo lilizaa hawa watoto wa kipepo ambao wamefanya kuwa kama msukule ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ndio tutajua kama mlikuwa mnamzalisha watoto na mmefanya kuwa msukule, na sasa hizo wanamfuata hawa watoto. Pigwa wewe. Mmekamata afya yake. Waokaji, Mkuu wa waokaji huyu. Mkuu wa waokaji, mkuu wa waokaji, mkuu wa waokaji, mkuu wa waokaji, mmekamata afya yake. Mmekamata afya yake. Mkakamata, Kamata na uchumi, mkakamata na ndoa kabisa, asionekane. Nataka asionekane. Kwa jina la Yesu leo mnaachilia kila kitu mlichokichukua. Leo mnacheka kila mlichokichukua. Nani? Njoo nisaidie kidogo. Akae. Mkalishe huko. Pigwa kwa Yesu. Nani? Haya. Moto mara saba. Moto mara saba. Haya. Shikilia nani? Nani hapa? Moto mara saba. Moto mara saba. Haya, huo ni moto. Huo ni moto. Haya. Na kuchomwa kwa huyu mwanamke. Pigwa. Mweke hivi, weke hivi. Mshike tu baka hivi. Haya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Natuma moto mara saba. Natuma moto mara saba. Moto mara saba. Moto mara saba. Moto mara saba. Yaani leo mnamwachia, mnachia kila kitu chake. Mnachia kila kitu chake. Haya, hiyo misukule ya kipepo na iua yote. Watoto wa kipepo wa misukule na uua wote. Mnaharibu afya yake. Mnaharibu uzazi wake. Mnaharibu watoto wake. Pigwa kwa jina la Yesu. Haya wewe, haraka sana. Hiyo fedha iliyochimbiwa kwenye makaburi. Tena fedha yake kabisa. Fedha yake kabisa ilikimbia makaburini. Fedha yake kabisa ilikimbia makaburini. Alikimbia na na kuapisha. Alikimbia na hiyo fedha alikimbia nayo. Hiyo fedha yake alikimbia na makaburini. Mkasema tu mbona. Nataka hiyo fedha alikimbia nani makaburini? Nani kaikimbia makaburi hiyo fedha?
Hatusemi, hatusemi.
Amsemi? Amsemi?
Mwisho wa reli.
Tukataza.
Mtasema amekataza nani? Nani? Eh? Sasa shilingi 500. Ilikuwa 500 eti? Eh? Ilikuwa 500 eh? Eh? Mkaikimbia kwenye kaburi. Eh? Haya, nani? Nani aliwatuma kuichimba kwenye makaburi? Pigwa wewe. Eh? Haya, haraka sana. Nani? Aliwatuma nani? Nani wewe? Nakuuliza swali, ujibu hapo. Na kuapisha kwa damu ya Yesu. Haya, nani? Nitamtaja tu leo. Nakamata akili kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa legezo akili kwa jina la Yesu. Haraka sana. Nani? Nani alikutuma ukachimbia fedha kwenye makaburi? Hiyo 500 ulichimbia kwenye kaburi kwamba ukamate uchumi wake. Uchumi wake ufe kama makaburi alivyokufa kwa wafu, ndio uchumi wake uwe kwa wafu. Ndio maana atakachokugusa akiendelee. Eh? Hmm? Wewe ni nani bwana? Nakutaka wewe kwanza, nakutaka kwanza. Nani? Sasa kwa jina la Yesu Kristo, hiyo hukumu mliokuwa mmeiweka. Sasa kusema. Hebu unaandika hukumu. Moto. Andika hukumu. Yaani hapa mpaka mtasema tu. Moto kawake kwake. Kisulisuli na kituma kimbunga cha kisulisuli cha moto wakawazingire wote. Mpaka mtasema tu. Tuma kwenye makaburi mchimbie fedha yake ni nani? Nachimbia uchumi wake. Haya, risasi za Roho Mtakatifu. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Eh. Kuna nguo yake nilibeba moja. Nguo yake nilibeba. Nikaiweka kaburini pia. Nikaweka kaburini pia. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Haraka sana. Nilikataza sasa leo nawakamata mimi mwenyewe. Nawakamata na walaani kwa damu ya Yesu Kristo. Na wateketeza kwa moto mara saba. Na aliyewatuma, na aliyewatuma, na aliyewatuma, na aliyewatuma, na aliyewatuma kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mkuu wa giza, huyo mkuu wa giza aliyewatuma, huyo mkuu wa giza aliyewatuma. Anaanzia na E, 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 E. Napita katikati ya moto, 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 pigwa kwa Yesu Kristo. Pigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Choma sasa sindano ya damu ya Yesu kwenye kichwa hicho. Itapasuka vipande vipande. Pasuka vipande vipande. Nahesabu mpaka saba mtakuwa mmeshapasuka pasuka wote. Na watoto wa kipepo wote wamepasuka pasuka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mauti. Kufa kwa jina. Kufeni wote. Hamtaisumbua hii ndoa tena, hamtasumbua uchumi tena, hamtasumbua hii familia tena.